Ehe.
Hili swali linatoka kwa Pendo kutokea Ngulelo. Yeye anauliza, ameanza kwa kusema, Shalom mwalimu mtangazaji. Anasema kwenye Biblia nini maana ya wana wa manabii kama ilivyo kwenye kitabu cha Wafalme?
Nani huyo?
Anaitwa Pendo, anapatikana Ngulelo.
Pendo wa Ngulelo. Sawa sawa.
Karibu mwalimu. Sasa
Anataka kujua nini maana ya wana wa kama ilivyo kwenye kitabu cha Wafalme.
wa manabii Wafalme.
Okay, wana wa manabii walikuwa ni watu wa namna gani?
Ndiyo.
Katika Biblia tunasoma sehemu kadhaa au kadha wa kadha zikiwataja wana wa manabii. Je, hawa wana wa manabii walikuwa ni watu gani na kazi yao ilikuwa ni ipi na kwa nini waliitwa hivyo?
Sawa.
Na je, hata leo kuna wana wa manabii? Kwa hiyo hapo sasa ndio nataka tuanze hapo kuweza kuliangalia ili tupate majibu ya swali hili hapa. Kwanza kwenye upande wa kwanza, majibu kwenye upande wa kwanza, zamani zile watu wote waamini, yani kama leo tunavyoita Wakristo, maana neno Wakristo lilikuja kuanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale, nafikiri ni ngapi ile, Matendo ya Mitume 11:27 kitu kama hicho nafikiri. Kwa hiyo neno Wakristo lilikuja kuanzia wakati wa Yesu, lakini nyuma kule mojawapo ya kuwatambua watu ilikuwa ni wana wa manabii, kama leo tunavyoweza kusema Wakristo.
Wakristo.
Yes.
Sawa. Kabla ya hapo walitambulika kama wana wa manabii.
Wana wa manabii. Yes, kwa sababu dini ilikuwa ni dini ya Kiyahudi, kwa hiyo Judaism ile, kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Sawa mwalimu.
Lakini okay, ngoja nitoke huko niingie sasa kwenye hii sasa maana nyingine nataka kuielezea.
Nitakuwa na swali mwalimu hapo hapo. Endelea.
Utakuwa na swali?
Imeibuka kidogo.
Okay, unaweza ukaliuliza.
Ama niulize. Kama mwanzo kule kabla ya Kristo waliitwa wana wa manabii.
Liulize kabla tujaendelea. Yes.
Kwa sasa tunaitwa Wakristo, si ndio?
Ndio.
Vipi wale ambao wako wanaamini katika huduma za kinabii wanaitwa wana wa manabii ama wana wa nabii mkuu, tuseme hivyo, si ndio? Ina maana inaondoa ile uhalisia kwamba ni Wakristo.
Sasa nashukuru kwa swali lako, lakini naomba litakuwepo kwenye maelezo nataka kuyaeleza hapa.
Sawa mwalimu, endelea.
Yeah, itakuwepo hapo kwa sababu kwanza neno Ukristo lilikuwa linatumika kama kuwadhihaki watu. Neno Wakristo lilikuwa linatumika kama ni dhihaka, umeona. Kwa hiyo okay, tutaona hapa. Ni kweli katika Agano la Kale lilikuwepo kundi la watu waliojulikana kama wana wa manabii, na hii ndo maana amesema ukisoma kitabu cha Wafalme, lakini kuna mimi nitataja tu mistari, hatutaenda kusoma.
Sawa.
Kuna Wafalme wa Kwanza 20:35 inataja kuhusiana na wana wa manabii.
Sawa mwalimu.
Kuna Wafalme wa Pili 6:1 inataja kuhusiana na wana wa manabii. Kuna Wafalme wa Pili 4:1 inataja kuhusiana na wana wa manabii, na Wafalme wa Pili 2:5. Sasa watu hawa walikuwa ni manabii wa Mungu ambao walijitia katika kifungo cha kujifunza juu ya nabii zilizotangulia kabla yao miongoni mwao na zilizokuwa zinatolewa endapo kama angekuwepo nabii mkuu kwa wakati huo.
Sawa.
Nafikiri unanipata vizuri. Wengi hawa wana wa manabii walijitia katika hiyo, katika kujifunza, umeona, unabii uliotangulia au unabii pia ambao upo kwa wakati kama kuna nabii mkuu wakati huu.
Sawa.
Ndio wale sasa wanafunzi wafuasi wake wale ndio wataitwa wana wa manabii. Mfano na tuende kwa Nabii Isaya ambaye yeye alikuwa ni nabii mkuu. Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 16. Isaya 8:16.
Isaya 8:16 mwalimu.
Ndiyo.
Sawa, nitaenda kuisoma Isaya 8:16.
8:16. Mstari wa 16 ndiyo.
Inasema ufunge huo ushuhuda Ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ehe. Maana yake ni nini? Nini maana yake? Maana yake katika hili ni kwamba Nabii Isaya kama nabii mkuu alikuwa na wanafunzi ambao ndio hao sasa wana wa manabii kwa lugha nyingine.
Kuna kitabu changu hapa pale juu, chini yake ndio inaanza mstari wa 16.
Ehe. Ndio. Ehe.
Juu yake kuna heading inasema wafuasi wa Isaya.
Ehe, inasema unaona sasa.
Sawa mwalimu,
Yes, kwa hao ni wafuasi wa nani ambao kazi yao sasa ni kuyatafsiri nini yale matamko ambayo nabii mkuu Isaya ameyatoa.
wa Isaya.
Ndio wayatafsiri sasa, wawaeleweshe watu na mambo kama hayo. Utakumbuka kisa kimoja kwenye Biblia cha mwanamke mjane ambaye alifiwa na mume wake, naye anamwambia nabii mkuu Elisha kuwa mtumishi wako ambaye alikuwa ni mume wangu mimi alikuwa akiwiwa deni na anayemdai sasa amekuja kuchukua wanangu ili kuwapeleka utumwani. Labda hilo andiko tulisome tulione lilivyo, ndio tutaweza kulielewa vizuri zaidi.
Ngapi?
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 4:1.
Wafalme wa Pili
Sura ya 4 mstari wa kwanza.
sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Akasema nini? Mtumishi wako mume wangu mimi amekufa.
Wako mume amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Ehe. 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 Huyu alikuwa yuko chini ya nabii mkuu ambaye ni Elisha.
Oh.
Ndio maana sasa, ndio maana nasema mmojawapo wa wana wa manabii. Si unaona?
Sawa.
Maana pale mwanzo anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Hebu soma vizuri. Anza hapo mwanzo kabisa.
Sawa.
Imesemaje?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Ehe. Wa manabii. Si unaona sasa?
alimlilia Elisha.
Ehe, ndio ile nimekuambia sasa, hawa walikuwepo kutafsiri nabii zilizopita kama hakuna nabii mkuu wakati huo, au kutafsiri unabii wa nabii mkuu aliyeko wakati huo. Ndio hawa watu walikuwa wanaitwa wana wa manabii. Kwa hiyo umeona muundo walilivyo, maana yake huyu alikuwa mwanafunzi wa nabii mkuu Elisha ambaye alikuwa yupo hai, na hapa kuna mwanafunzi ambaye kazi yake ilikuwa ni kujifunza na kufundisha wengine maneno ya kinabii yaliyotolewa na nani? Na nabii mkuu Elisha. Ndio maana sasa Biblia inasema alikuwa mmojawapo wa wana wa manabii. Si unaelewa vizuri hapo? Kwa kama nilivyosema, wana wa manabii ni wanafunzi wa manabii wakuu. Kumbuka, sio tu kujifunza jinsi labda manabii wakuu wanavyoishi, manabii wakuu wanavyokula, labda manabii wakuu wanavyoona maono au wanavyopata unabii, la, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anaweza kumfundisha mtu mwingine namna ya kuona maono. Hilo naomba lieleweke hivyo. Hivyo ni vipawa vya Mungu ambavyo ni Mungu mwenyewe anaviweka ndani ya mtu, na hatujifunzi wala hatufundishwi. Ni sawa na ndoto. Hakuna mtu ambaye anakufundisha wewe kuota ndoto. Kama Mungu atakuotesha ndoto, maana yake hicho ni kipawa. Na mimi nikasema ngoja nikalale niote kama Deo alivyoota, ni kitu ambacho akilini kwa hatujifunzi, ni vipawa. Yaani Mungu anakuwa amekuita kutoka huko, ila sasa anakuleta ili uweze kujifunza sasa kutoka kwa nani? Ndio maana wale walikuwa tayari wana hiyo ndani yao, wana hivyo vipawa huko ndani, lakini lazima hivi vipawa viende sasa vikuzwe, vilelewe na mtu ambaye yuko pale. Kwa hiyo hawa wana wa manabii, au kwa lugha nyingine wanafunzi wa manabii, au kama ulivyosema pale kwenye ile kichwa cha habari kwenye Isaya 8:16 inasema wafuasi wa manabii walikuwa ni watu waliojikita kujifunza nyakati na majira pamoja na nabii zilizotangulia kutolewa na manabii wakuu. Inawezekana wapo kwa wakati huo au wamepita. Umeona, yani inawezekana nabii mkuu yupo au wamepita. Hawa walikuwa wanajulikana kama wana wa manabii. Na lengo la kufanya hivyo, yani kupokea maarifa haya, ni ili wawe salama na wawe na uhakika wa nabii watakazozitoa, isije ikawa wanapotosha watu kwa maneno ya uongo na kuanza kuwafundisha watu wengine njia ya upotevu. Sio, unaelewa nikiongea hivyo?
Nakupata vizuri mwalimu.
Bana sasa kama wewe nabii mkuu aliongea hivi na wewe unajidai ni mwana wa nabii mkuu unakuja kuongea hivi, maana Manake nabii zile zitafanya nini? Zitapishana. Ndio maana unaona mfano, tumwangalie mtu mmoja katika kitabu cha Daniel. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Danieli 9:2. Danieli 9 mstari wa 2.
Danieli 9 Mstari wa 2 unasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
wa Yerusalemu, Na uwaga tunamtambua Danieli kama nabii, lakini alikuwa miongoni mwa wana wa manabii. Ili atoe naye unabii unaoendana na taifa lake, ilibidi kupekua vitabu katika manabii wakuu waliotangulia. Yes, kwa sababu kwa wakati wake pale hakuna tena nabii mkuu pale. Kwa akamkuta nabii Yeremia ameandika habari za kuchukuliwa kwa taifa la Israeli kutoka utumwani na litakaa huko miaka 70. Ndio maana anasema mimi katika kuvisoma vitabu nikasema, jamani, mbona huu ndio mwaka wa 70? Tumekuja lini huku? Inawezekana sijui kama alikuwepo wakati wachukuliwa utumwani, pengine alikuwa mtoto mdogo, lakini hasa alivyovisoma vitabu akasema hapana jamani, hii yani anakuja kutoa unabii ambao hautapingana na ule. Kwa mfano, nabii anaweza kuona maono au kupata ujumbe kuhusu taifa la Israeli. Sasa ili authibitishe ule ujumbe alionao au lile ono alilonalo kama ni kweli kutoka kwa Bwana, ilikuwa ni sharti sasa, hawa wana wa manabii ndio nawaongelea, ilikuwa ni sharti aende kwenye nabii zingine za kutosha kwa waliomtangulia zinazosapoti ule unabii ambao wameupata, na akija kugundua kuwa nabii mwingine mkuu aliyetangulia alishatabiri jambo kama hilo au linalokaribiana na hilo, basi hapo sasa ndipo anaposema sasa hili ono nililoliona limethibitika. Lakini akija kukuta ono lake linakinzana na maono ambayo yametangulia au manabii wakuu walioyatoa, hilo analiacha kwa sababu linakuwa sio kutoka kwa Bwana, kwa sababu kamwe Mungu hawezi kujipinga katika maneno yake. Hivyo ndio maana sasa vilihitajika vyuo vikuu vya manabii. Naomba point nirudie tena. Ndio maana sasa vilihitajika vyuo vikuu vya manabii ambavyo lengo lake lilikuwa ni kujifunza nabii zilizotangulia, nabii zilizopo juu ya watu na mataifa. Ndio maana kulikuwa na vyuo vya manabii wakuu. Sijui kama unanipata vizuri. Sasa ili tuzidi kuelewa vizuri, utakumbuka kipindi cha nabii Yeremia wakati anatabiri kwamba Israeli watachukuliwa utumwani Babeli, kwenda Babeli, utaona Yeremia alikuwa ni mtu mwenye elimu ya kutosha kuhusu nabii zilizotangulia. Alihakiki jumbe anazozipokea katika maono kwa nabii za waliomtangulia kama nabii Isaya na wengineo. Na jambo moja utaona alilojifunza ni kuwa manabii karibia wote hawakuwahi kutabiri juu ya amani kwa mataifa, wakati ambapo mataifa au taifa la Israeli lilipokuwa limemwacha Mungu na kuacha kushika sheria zake, na manake manabii wengi walikuwa wanatabiri juu ya vita, mabaya na tauni, wakati ambapo taifa limefanya nini? Limemwacha Mungu. Na nabii Yeremia yeye kwenye wakati wake taifa la Israeli chini ya mfalme anajulikana kama Sedekia limemwacha Mungu. Kwa hiyo yeye katika kujifunza kwake nabii za waliotangulia hawajawahi kutabiri mema wakati hao watu wameacha sheria za Mungu wameenda kuabudu. Kwa hiyo Yeremia alijua Mungu hawezi kujipinga wakati taifa kipindi chake limeacha kumwabudu Mungu wa kweli, linaabudu miungu mingine. Hivyo maono yake aliyahakiki kwa namna hiyo. Lakini utaona alitokea mtu anaitwa Hanania. Hanania ambaye alijitokeza na kuanza kutabiri juu ya amani kwa Israeli kwamba hawataenda utumwani, hawa watakuwa salama, ili hali taifa zima limemwacha Mungu. Kumbuka, kwa jambo ambalo linakinzana kabisa na nabii mkuu Yeremia. Unaona, Hanania naye anajiita ni mwana wa manabii, yani ni miongoni mwa wana wa manabii, lakini unabii anaoutoa unakinzana na nabii mkuu wake aliyepo wakati huo, kwa sababu wote wako hapo, sio kuwa ni unabii ulikuwa umeandikwa kama Daniel yeye huko mbele anakuja kusoma vitabu, no, lakini nabii mkuu anaongea hivi, alafu nabii Hanania ambaye naye anajiita miongoni mwa wana wa manabii naye anaongea kitu kingine. Si unaelewa hicho kitu? Ndio sasa Yeremia anamwambia Hanania maneno hapa, naomba tuyasome maneno yafuatayo hapa. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 28, Yeremia sura ya 28 Umefika hapo?
Ni Yeremia.
Yeremia 28.
Angalia vizuri hapo. Yeremia
28 mstari wa 7.
Okay, Yeremia.
Ngoja basi mimi nisome kama wewe bado hujafika.
Sawa.
Mstari wa 7 inasema, lakini lisikilize sasa neno hili nilisemalo masikioni mwako na masikioni mwa watu wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 8 anasema, manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari ya vita na ya mabaya na ya tauni. So umeona amejifunza kutokana na nabii zilizotangulia.
Zilizopita, sawa.
Unaona hilo jambo analomwambia huyu Hanania ambaye naye anajidai kuwa ni mwana wa manabii au miongoni mwa wana wa manabii. Lakini Yeremia alikuwa ni mwana pia wa manabii pia, ukumbuke.
Sawa.
Na Hanania alikuwa ni mtu tu naye amejizukia tuna kujiita nabii, nabii ambaye hana elimu yoyote ya nabii za Mungu zatakiwa ziende namna gani, umeona? Na akaanza kuwafariji watu kwa maneno ya uongo, jambo ambalo lilimchukiza sana Mungu na hata kumuua Hanania. Ulikuwa umefika hapo kwenye hiyo 28?
Yeremia imeshaipata. Yeremia 28.
Ulikuwa umefika.
Yeremia 28.
Sasa wewe naomba unisomee mstari wa 15.
Yeremia 28 mstari wa 15.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Inasema hivi. Kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa, Hanania, Bwana hakukutuma, lakini unawatumainisha watu hawa maneno ya uongo.
Ndio. Ndio. Haya, mstari wa 16 anasema, basi Bwana asema hivi, tazama na kutuma uende zako toka juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa, kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana.
Ndiyo.
Malizia mstari wa 17.
Basi nabii Hanania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7,
kwa sababu alikuwa anampinga nabii mkuu aliyekuwepo wakati wake. Anajiita yeye ni mwana wa manabii, lakini anampinga. Na wana wa manabii katika Agano la Kale hawakufundishwa wala hawakuwa wanajifunza mitindo ya kuongea ya manabii waliowatangulia. Wala walikuwa hawajifunzi jinsi ya kuona maono kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu hiyo ni karama ya Mungu mwenyewe. Walichokuwa wanajifunza ni nabii zilizotangulia zinazowahusu wakati waliopo wao na mataifa mengine, au nabii mkuu aliyeko wakati wake. Kwa ndicho walichokuwa wanajifunza kutoka kwa yule, ili wakienda kutoa unabii wasitoe unabii ambao uko kinyume na ule unabii uliotangulia. Na sisi leo hii wote ni wana wa manabii ambao manabii wetu si baba zetu tu hawa wa kiroho, hapana. Kwa mfano hapa Tanzania si tunaye nabii mkuu mwanzilishi wa huduma ya kinabii Tanzania. Ametabiri mambo mengi sana kuhusu Tanzania, kuhusu Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Ina maana kwamba manabii wengine wote hawa wanakuwa wana wa manabii, manake wanakuwa wana wa manabii, si unaelewa? Alafu hata niseme hivi, hata nabii mkuu naye unaona naye kwa wale manabii sasa waliotangulia wa Biblia, naye anakuwa ni mwana wa manabii wakuu. Ndio maana unakuta unabii wake haujawahi kupingana na nabii yeyote katika Biblia. Na shangaga watu wasema tusome Biblia ipi? Hapa tusome ipi wewe unayoijua? Unawajua hao manabii waliokuwemo? Si unaelewa kitu kama hicho? Kwa naye ni wa ukoo wa nini? Wa wale manabii. Sasa ukiona mtu anajiita nabii na anatoa unabii unaokinzana na aliyowahi kuutoa nabii mkuu, manake huyu amewekwa kwenye nafasi ya nabii Hanania aliyekuwa anampinga nabii mkuu kwa wakati wake. Ndio maana yake. Akumbuka huyu rais wa Baraza la Mitume na Manabii CACPT, Nabii Joshua Aram Mwantiala aliwahi kusema manabii wanaotoa unabii juu ya nchi ya Tanzania wanatakiwa wajifunze, je, kwenye swala ninalolitolea unabii, kwani nabii mkuu aliwahi kuongea nini katika nabii zake kulihusu taifa la Tanzania?
Ama alisemaje?
Ama alisemaje? Ili kuepuka kuwadanganya watu na kuwatumainisha watu maneno ya uongo.
Ni kweli Ni kweli.
Si unaelewa kitu cha namna hiyo? Kwa sababu kuna watu wakuja kuwatumainisha watu maneno ya uongo.
Kumbe unabii ushatolewa kitambo sana.
Kitambo sana. Naona nabii mkuu amesema katika mafumbo yake, natamani nivae suti ya kijani juu mpaka chini. Wewe unakuja kuwatumainisha watu wasema naona rangi ya kaki au naona zambarau.
Kivipi? Si umeelewa? Nabii mkuu amesema rangi anayotamani yeye suti avae ni ya kijani. Alafu wewe na unakuja unasema hapana, mimi ninaona kitambaa kinachotakiwa kushonwa ni rangi ya kaki au zambarau. Nafikiri unanielewa nikisema.
Nimeelewa mwalimu Sana.
Umeelewa vizuri. Unaona mfano mwingine sasa kwenye Biblia.
Sawa.
Nabii mkuu Eliya alitoa unabii juu ya nyumba ya Ahabu. Mikaya kama mojawapo ya wana wa manabii wakuu alipokuja kutoa unabii kumtolea Ahabu, unabii wake haukwenda nje ya kile ambacho nabii mkuu Eliya alikuwa amekiongea. Ndio maana hapa nataka watu wa nini, watu waweze kuelewa, kwa sababu kumbuka nabii mkuu alitoa unabii, alitoa maana. Sasa huyu Mikaya alijifunza unabii aliyoutoa. Nakumbuka kipindi anatoa unabii huo kutokea kwa huyu nabii mkuu ambaye ni Eliya. Sio kwa Eliya alikuwa hayuko duniani. No. Eliya yupo na yuko hai. Lakini saa hizi hapa kwa mfalme huyu ameitwa ni nabii Mikaya.
Ndio.
Na nabii Mikaya unabii anaokuja kutoa unapita mle mle alimotangulia nabii mkuu Eliya kuitolea nyumba ya Ahabu ule unabii. Lakini yeye Mikaya akawa yuko tofauti kabisa na manabii wale 400. Kumbuka wale manabii 400 walikuwa ni manabii wa Bwana na wao pia. Lakini wao wanatoa unabii kumpendezesha nani? Mfalme. Ndio maana unaona sasa pale wakaanza kuongea pale wakiongozwa na nabii alikuwa anaitwa Sedekia mwana wa Kenaana, ambaye sasa ndio huyo anamwambia kwea mfalme nani. Lakini unabii aliotoa Mikaya ulikuwa haupingani na unabii aliyokuwa ameutoa nabii mkuu Eliya. Hao ndio wana wa manabii. Kwa hiyo kwa maana kwamba sasa sisi hapa ni wana wa manabii.
Lakini haiondoi ile ambayo nimekuuliza mwalimu.
Ehe, ndio hiyo sasa ninayokuja hapo. Hiyo ulioniuliza, je, sisi kujiita wana wa manabii inaondoa sisi kuwa Wakristo? By the way, sisi sio Wakristo, hapana.
Sawa.
Sisi ni wana wa ufalme wa Mungu.
Sawa.
Kwa sababu Mkristo ni mtu mwenye tabia za ajabu ajabu sana. Si umeelewa? Na nakwambia hili Walikuwa wanajiita Wakristo, wanawaita Wakristo kama neno la kejeli.
kama zipi mwalimu?
Ni mpaka pale mwaka wa 325 ambapo sasa ndio Constantine the Great akaja kuifanya sasa Ukristo kuwa ni dini. Umeelewa? Lakini mwanzo kule walikuwa wanaitwaga wanafunzi bado. Ndio maana wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa ni nani? Si nabii mkuu?
Kweli.
Luka 7:16. Kwa bado huondoi, bado wanaitwa wana wa manabii. Si umeelewa hicho kitu? Bado wanaitwa wana wa manabii. Na sasa hapa kuna nabii mkuu Yesu amekuja. Na Yesu huyu akasema mimi ninaenda sasa, alafu hii unabii mkuu ninawaachia watu wengine au watakaokuja, hata ambao sasa amewaridhia kuwatunukia, kuwapa hiyo kuwa huyu sasa ametunukiwa kuwa ni nabii mkuu. Kwa hiyo bado anaitwa sisi ni wana wa manabii wakuu. Kwa hiyo nafikiri lugha nzuri ni kujiita wana wa ufalme wa Mungu, raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, au wana wa manabii. Yes.
Kwa hiyo hiyo Kristo
ni Wakristo kwa maana kuwa Kaisari anataka ajue ana Wakristo wangapi. Lakini huku ndani sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Hata madhehebu, kwa nini tuna madhehebu mengi na wote tunamwabudu Mungu mmoja? Kwa nini tuwe na madhehebu mengi? Kuna hili, kuna hili, wale wameokoka kuliko hawa,
Na wakati huo huo tunamwabudu Mungu mmoja.
Ndio, tunamkiri mkombozi mmoja ambaye ni Yesu.
Yes, lakini sisi kama sisi tunapingana baadhi. Sasa jiulize inakuwaje bwana?
Haya madhehebu yote ni ili Kaisari aweze kuyatambua. Kifupi sisi wote ni mwili mmoja.
Ni wana wa ufalme.
Yes, wana wa ufalme. Naam.
Aha.
Ndio.
Taji ufahamu zaidi mwalimu. Anaweza kuna nini? Anaweza kuhubiriwa vitu vingine vingine ambavyo huvielewi. Vinakuchanganya mwalimu kweli.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hata wale manabii wadogo katika taifa ambalo Mungu amemridhia nabii mkuu, kwamba atamtumia yeye kupeleka ujumbe kwa watu wake.
yes,
Kwa hiyo hata wale manabii wadogo wanafanya makosa makubwa sana, kutosikiliza.
Yes.
Na wanajua kabisa nabii mkuu yupo.
Ndio.
Kumbe wanafanya makosa, Kutofuatilia.
Ni makosa makubwa. Yes. Ni nini ambacho
anasema nini?
Ndio. Ndio.
Na ndio mwisho wa siku unakuja kudanganya watu.
Ndo wakina Kora hao. Kwa kwani nabii mkuu yeye peke yake?
Ndio hayo sasa.
Wengine hatuna Mungu.
Ndio hapo.
Mungu sisi haongei na sisi. Mungu sio kichaa. Mungu ana utaratibu. Akitaka kuongea na watu haendi kununua spika ile honi spika ya Ahuja aifunge hapo hewani aseme sikieni wanadamu. No, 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 no.
Alafu ana sauti hiyo yote.
Anaingia ndani ya mtu aliyeridhia.
Ndio.
Kwa hiyo swali nakumbuka yule aliyeuliza. Mungu anauliza mbinguni tumtume nani kwa niaba yetu? Alafu Nabii Isaya yupo kwenye kikao anasema nitumeni mimi. Mi duniani si ndo master mwenyewe kule. Taongea nao. Utaenda kuwaambia yeye. Basi nenda ukawaambie. Tena Mungu anasema kwa niaba yetu. Maana yake kwa niaba ya mbingu nani aje huku? Mungu haji kukaa huko mawinguni aseme watu sana nilisikia sauti iko mawinguni. Hapana. Ndio.
Sawa, msikilizaji, bila shaka unasikia sasa majibu hayo ya maswali ambayo mpaka sasa ni maswali matatu ambayo mwalimu ameshakwisha kuyajibu sasa. Na unaweza kutuma swali lako kwa namba ifuatayo: 0758 75